Wanatoa Ruto, unachosema ni ukweli. Wanakaa mahali wanadanganyana ati huyu sasa huyu ni one term. One term ni wewe. My friend, kikosi iko Kenya hii ambayo mimi ninasema bila uoga inaendelea kujiunda, kikosi ya ugaidi. Terrorists, goons, criminals in the name of Gen Z.
Jambazi.
Hiyo ni kikosi ambayo itakana jamii ya kimataifa ianze kuirekodi kama kikosi ya uhalifu. Let me tell our noble politicians. Unajua wale wanasiasa werevu wameanza kujitenga na hii kikosi. Mimi naomba yule mwanasiasa ambaye ako na future Kenya hii, jitenge na hii kikosi cha ugaidi ya ujambazi ambayo kinaitwa Gen Z. Hiki ni kikosi ambacho ni uwezi wa kimabavu, wanataka kutekeleza uhalifu kwa mali ya umma na mali ya wananchi mchana peupe, wakijificha kwa kitu ambacho kinaitwa Gen Z. Nimeona wabunge wenye akili, wabunge kama kina Ndindi Nyoro wamejitenga na hao watoto. Na kama wewe ni kiongozi unataka at least your political future ing'are, jitenge na hao watu. Hao watoto hawezi hata kupigia kura. Hao watoto hawana kura na hawatachukua kura, na hata wakichukua hawawezi piga kura hao watoto. Siku ya kura watakuwa wanakimbia hapa na pale wakitafuta vitu za watu wenye wameenda kupiga kura wawaibie.
Hao ni majambazi.
Hawezi piga kura.
Kwani Oria ni mtoto?
Mimi naomba hata yule ambaye tunasema next governor Mr. Babu Owino, you are a very good leader. Jitenge na hao watoto, watakuharibia jina bure.
Wachana na babu bwana.
Order, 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 songa songa.
Viongozi wetu wajitenge na hao watoto.
Bwana songa songa, order, order kidogo, songa songa. Hata hiyo ni bwana.
Na hizi ndio tuliongea hapa jana.
Na huyu aliraise hiyo kitu.
Wajitenge na hao watoto, kwa sababu Kenya mahali tunaelekea, na vizuri si Kenya yote, ni Kenya fulani kutoka mahali fulani. Niliona viongozi wa hapa Murang'a wakisema ya kwamba wale watu ambao walienda kuiba Murang'a na kuharibu maduka, they were ferried from a specific place. Na wakisema from a specific place, they are targeting Luos. They are targeting Luhyas. Lakini wakati wameshikwa na wenye wameuawa kule, ninapata ni watu tu wao. So unashangaa, okay, sisi tulienda kuiba Murang'a, lakini sasa wale wenye walishikwa wakipiga risasi ni watu wa Murang'a. Wacheni Kenya ibaki kuwa Kenya. Na unajua serikali nayo ni serikali. Serikali ikitaka kuwazuia, serikali ikitaka kuzuia kitu itazuia. Mimi nafurahi sana wakati serikali ilizuia hawa wakora na vijana kuingia town. Kumbe serikali inaweza. Inawaachilianga tu, inawaachilianga tu, lakini serikali ikaamua kuwa serious, na kumbe inaweza kuwa serious. Mzazi, usikubali mtoto wako akulemee. Mtoto wako akitoka kwa nyumba ati anaenda kuandamana, ujua anaenda kuiba. Hakuna maandamano anaenda. Wanaenda kuiba vitu za watu huku nje. Na itafika mahali wewe mzazi wewe ndio utakuwa kwa shida. Discipline these children. Discipline these babies. Wacheni mambo ya kusema ati oh, serikali atipatia watoto chenye wanataka. Serikali itapatia watoto kitu gani wanataka? Mtoto ndiye atakana apangwe ama mtoto apange mzazi? Tuache kupatia watoto vichwa ngumu wakiharibu nchi nyinyi mkiona. Hii nchi iko na future. Gen Z ilianzishwa na wanafunzi wa university.
Nataka anisaidie. Speaker, nataka mwalimu anisaidie juu mwalimu ni mtu amesoma na namtambua. Mwalimu anasema these babies, ati hao watoto. Nataka nijue mtoto ni kutoka miaka ngapi hadi mtu ako na ID kama wewe, anaweza pea mtu mimba kama wewe, unaweza sema ni mtoto.
Si wewe ni mtoto kwa huyu hapa sasa.
Nikuulize kidogo kidogo, saa hii kidogo
Order, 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 order. Wewe.
Waganda.
nasema mtu ako underage, it means hajafika 18 years. Akishikwa saa hii, mtu akishikwa vile huyu mtu anasema mimi ni mtoto, sijakataa.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Saa hii akishikwa
Order, order, order.
Control Museveni.
mtu ako below 18 years, kuna court, akishikwa anapelekwa. Lakini mtu akishafika 18 years, So long as ukifanya kitu mbaya unapelekwa mahali ule mzee ako na 80 years ako, it means hao watu ni equal lakini different.
Na watu warudi,
Huwezi nasema ati mtu ni mtoto. Mtoto mgani ako na 2 years anaenda maandamano?
waende ingine tuone.
Mr. Speaker, si umeona kuna mtoto mwingine hapa?
Hakuna mtoto bwana.
Mr. Speaker, wacha nikwambie. Huyu mwenye anauliza swali, nimeona mtoto wa miaka 17 amepigwa risasi. Wakati nasema babies, I'm speaking literally. That is now literature. Na ukipata mtu hata ako na ndevu lakini bado anafikiria kama mtoto, ni mtoto. Mtu asikudanganye.
Mr. Speaker.
Mtu asikudanganye, Mr. Speaker.
Yes, kama
Mr. Speaker, anasema ukipatikana hata ukipata kijana hata kama yeye ni mzee anafikiria kama ni mtoto, hiyo ni babies.
Order, order, order.
Na ukipata mtu mzee kama wewe na unafikiria kama mtoto, wewe unaitwa nani? Fala. Eh?
Haya.
Si order, order, order.
Wewe pia ni fala. Eh.
Si amesema hivyo kitu unasema.
Nasema amesema ye mwenyewe kama yeye.
Amesema ukipata mtu mkubwa ako na ndevu. Yeah, amesema hivyo.
Kama yeye.
Yeah, anafikiria, yeah, amesema hivyo.
Aje sema wengine kama yeye. Mr. Speaker, Kama yeye, na yeye hana ndevu.
Yes. Mr. Speaker, unaona hawa ndio watu wanatuletea shida katika nchi yetu ya Kenya. Na tukiweka concentration kwa watu kama hawa, watachoma nchi, mtakosa mahali pa kuishi. Nataka ukisimama mahali kama umekaa mahali ujiulize ni value gani unaongeza katika taifa letu la Kenya. What are you contributing to the economy of this country? Don't just struggle to go and start demonstrating without contributing constructively to the development of our economy.
maandamano, swali maisha.
Watu wanaanza kusema mambo ya serikali, wewe umesoma. Sidhani kama mtu mwenye amesoma vizuri amekaa class, the only thing he can think of is demonstration. We must think critically. We must think economically. Ninataka wanafunzi wa university, both undergraduates and postgraduates, waende wakae chini waseme kwamba sisi tumesomea agriculture, tuko na project inahitaji 10 million, tunataka serikali fund. Alafu serikali ikatae kufund, tuambie serikali hii makosa mmefanya. Hawa wanafunzi wamesomea kitu fulani, wako na project, serikali imekataa. Nataka wale watu ambao wamesomea kitu kama medical or health facilities waende wakuje na projects zao, wakuje na research, wa approach serikali, waseme kwamba serikali tunataka milioni 100 tuendeleze hii mradi. Serikali ikikataa, tutakashifu serikali. Lakini si ati wewe umesoma miaka 17, miaka 20, lakini the only thing you are telling Kenyans is about demonstration. You are planning a demonstration. Demonstration is an outdated way of dealing with issues in any country in this world. And therefore, when we only think of demonstration, that is a way of changing an economical life in our life in this country, my friends, we are heading nowhere. But instead, we are destroying our country unknowingly. And the future of this country is going to die completely if our commitment is only going to be on these small criminals known as Gen Zs. We are breeding goods in this country unknowingly. But the time is coming when if you will not discover this at this particular moment, time is coming you will be crying while these babies will be crushing you down. Don't give them strength and don't give them powers. Jana only 17 counties ndio zilikuwa zinaandamana. And the next time zitakuwa less than 17 kwa sababu watu sasa wanafunguka macho, wanaamuka. Mpaka hao watoto wabaki peke yao kwa barabara na wagundue kwamba Kenya si yao bali Kenya ni ya Wakenya. Asante Mr. Speaker.